Lazima nikuomba msamaha kesho yake kama naende minaona kama mambo nilisema sio sawa. Aha. Isaya 2:2 twende.
In days to come, the mountain where the King stands, the highest throne of God, towering above all the hills, many nations will come streaming to it.
Ngoja niingie Isaya kwanza, Isaya 2:2 imeruka. Sawa. Na itakuwa katika siku za mwisho, mulima wa nyumba ya Bwana itawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote wataendelea makundi makundi. Sasa kama tunasema milima ya Bwana ni iko wapi? Milima ya Bwana iko wapi duniani? Hii tunajua ni pale tu Maka, Haji ndio milima ya Bwana. Na wanasema mataifa yote wataendea kundi kundi. Hapa hakuna kabila yoyote wala hakuna dini yoyote ile wanaichagua siku. Tanzania, Kenya, Rwanda, Fransa, Belgium, US, wanaifunika kundi kundi, wanaende pale kuomba. Ni Waislamu tu. Ndio hii wanaandika hapa hivi. Kama unaende mbele utajua zaidi. Twende Isaia 56:6 minadhani. 56:6. Na wageni walioandamana na Bwana ili wamhudumu na kulipenda jina la Bwana kwa watumishi wake, kila aishikae sabato hii. Nadanganya au nini? Kila aishikae sabato, sabato iko ndani. 7, c'est pas comme 7. 7, inaendelea. Natawaleta hao nao hata milima wangu matakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya swala. Makafara yao ya zabihu zao zitakubaliwa juu ya mazabahu zangu, kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Hii yote inaongea juu ya haji, kuende haji. Yaani leo kama mnaende haji, sio kuende haji hivi tu. Kuna maritual mingi mko mtafanya pale. Tena mtachinja pale kwa nafasi ya madhabahu. Sisi tunasema fasi Abraham anataka kuchinja mtoto yake. Fasi Abraham anataka kuchinja mtoto yake. Wanasema ni Isaac. Wanasema sio hata Biblia ndio anasema. Kama unasoma Biblia mzuri aseme, lakini wanaona wanaweka pale ndani ya mabao wanasema ni Isaac. Lakini sisi tunajua ni Ismael. Anasema mtoto wako wa kwanza, mtoto wako wa pekee wa kwanza. Sisi wa pekee ni tunajua ni Ismail. Saa ile Abraham Mungu anamwambia nipatie sadaka, anataka kumchinja. Saa ya kuchinja sasa inafika, Mungu anamshukisha madhabahu, yani kondoo. Ile ndio inakuwa kwetu kama tabia, kila miaka miezi ile inafika tunaende pale kuchinja. Hata hapa Nguluni tunachinjaka. Hii wanachinja pale, sisi tunachinja hapa. Hii ndo hapa inaongea mambo ile Isaya 56:7.
56:6 mpaka kwende. Naam. Pale nyumba ile tunasema nyumba hii ni ya Abraham. Abraham ndio anajenga. Abraham na mtoto yake Ismail ndio wanajenga nyumba ile, na sisi tunaende kundi makundi kuomba kule. Isaya 2:2 tunaisha soma. Tosoma Zaburi 86:9. Zaburi 86:9. Zaburi Psalm 86:9. Mataifa yote waliwafanya watakatifu mnaisha fika, watakusujudie wewe Bwana, watalikutukuza jina lako, kwa kuwa ndiye aliye kuu, ndiye aliye kuu. Mimi nadhani mnaelewa, anasema ndiye aliye kuu. Kama tuna translate kwa Kiswahili ya kuelewa, anasema Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Pale watasema Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Sisi Kiarabu wa Islam tunasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, kwa kuwa ndiye uliye mkuu. Sisi tunasema Mungu ni mkuu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Watu wanaende pale wanasemaka hivi, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kwa kidogo huko chache ile hapa nataka kuonesha sasa kama Hajj iko ndani ya Biblia. Na hii aya karibu 3-4 ile nikupatia ndo wanasema mataifa wote wataende kule. Isaia 2:2 na Isaia 56:7 anasema watatoa madhabahu yao, wataomba, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Hata temple ya nini wala hekalu ya nani ya Suleiman hawaita nyumba ya sala, wanaita hekalu. Nyumba ile wanaita nyumba ya sala, tunajua ni Kaaba ile Ismail na Abraham walijenga. Na kama unataka hii utaende Genesis 16 something like this, 16 kwenda utaona.
Sasa wakati nilituma kuna nini hiyo ya shule?
Naam. Tunamaanisha lakini bado tunaacha tu hivi mpaka mnajua hii mambo ile inataka vitu ya kubadilisha. Wana sema tubadilishe kitu mingi. Tumeacha hivi. Tutabadilisha kama Saturday niko free, nitaende tutabadilisha
Sawa sawa. Sina shida yoyote.
Nipe namba yako hata kama kuna kitu nika nyumbani utakuja kunisaidia nyumbani.
Nani atakuja tu?
Nani? Ali. Kwako iko wapi? Unafanya kazi wapi?
Hapa hapa.
Hapo hapo tu nitakuja kukuchukua, sio Ali. Ali kama haiko nitafanya aje? Gari ni yangu na
Mimi niko ukiuliza Katiti utampata.
ha?
Uliza Katiti.
Katiti. Sawa basi hamna shida. Sawa Katiti. Asante. Aha, swali lingine nini ndugu yangu? Mimi nadhani unaelewa hii. Ndani ya Qur'an na ndani ya Biblia wanaomba mataifa yote. Hii lazima Wakristo wafanye, kama hawafanye bado ndio bado hawatimiza lengo hii ya Mungu anataka kutupatie hapa. Sawa? Nitangoja. Asante na swali yako, na ni swali muhimu sana. Hii swali ya haji, watu mingi wanadhani kama Waislamu tu ndio wanaenda haji. Wanaenda haji kufanya nini? Au kufanya vitu mingi iko kwa haji pale. Kuzunguluka Kaaba hii yote Abraham anafanya na sisi tunafanya. Na hata Joshua anaweka majiwe anazunguka. Unaenda kwa Joshua unasoma kitabu ya Joshua 2:7 utaona Joshua anaweka mawe anazungusha. Mungu anamwambia aweka, anazungusha. Anaomba anaenda kufufuliwa majeshi yote. Bas Mungu aleta khair. Asante.